Mama. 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 Mama.
Mama. Mama. Wewe umemfanya nini mamangu? Nakuuliza, umemfanya nini mamangu?
Mimi sijui chochote. Tuko tunaongea tu hapa. Ghafla shangaa amedondoka.
Mama. Mama. Sauda, usifanye utani kwa mamangu. Mama hawezi kuanguka bila sababu. Naomba useme umemfanya nini mama?
We Mai, naomba unielewe. Sijui chochote na sijamfanya kitu.
Mama. Mama, kimekupata nini mama? Mama. Mama, sema kitu basi. Mama.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba nisamehe. Sina kimbilio zaidi ya nyumbani, mambo yakizidi upeo, narudisha. Mtoto kwa mama.
Ni ugonjwa ule ule wa presha. Kwa sababu tayari tushampatia dawa, akiendelea kupumzika hivi atarudi katika hali yake. Msio na wasiwasi.
Dokta, kwa nini tusingempeleka hospitali akapata mapumziko?
Hapana, baada ya muda mchache atarudi katika hali yake. Basi mimi ache nimwache. Endapo ikitokea dharura ya aina yoyote ile, mtanifahamisha kwenye simu haraka sana.
Sawa dokta, asante sana.
Sawa, acha mimi niwaache.
Kama kurasa naandika nafuta, nizani shupaza, kumbe nimeramba garasa. Jalala nyingi takataka, maneno mengi likutupia dia, kumbe penzi mshumaa, mara ghafla likazimika. Thamani ya penzi lako sikuiona, dharau nyingi likunyima heshima, aibu najuta. Nilikuona choo kumbe dhahabu, tangu uondoke moyo napata tabu, naumwa mapenzi. Nilie vipi ili unisamee, niseme vipi ili ubaki nami, au sababu umenichoka, dharau zangu zinakutesa, uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie, au tayari ushapata kimwari, na mimi kwako ndo sina thamani. I'm sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry.
Kobilo, nimekaa siku nyingi sana, lakini nimegundua maisha yangu yanakuhitaji sana, na nimekusamehe. Nahitaji maisha yetu yaweze kurudi kama zamani. Nakupenda sana Kobilo wangu.
Nilikuona choo kumbe dhahabu, Tangu uondoke moyo napata tabu, naumwa mapenzi.
Nashukuru sana kama umeweza kunisamehe Nela wangu. Hakika nitabadilika. Niko tayari kufunga ndoa na wewe hata leo.
Lazizi unanifanya niishi ni wewe. Mimi nataka dunia ijue.
Kweli kikulacho kipo kinywani mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza.
Hakikisha bosi wangu anafurahi.
Usijali, hiyo ni kazi yangu.
Bosi, niko hapo nje. Sawa.
Honey, honey, sweet, mwenzi ukitazama ndo nakufa mazima. We ndio my chocolate, utamu wangu wa pake, uniangalia mazima mazima. Naomba
Kijana wako akaniambia kila kitu, kwa hiyo usijali. Baada ya muda mfupi utakuwa sawa.
Fanya kazi yako.
Honey, honey, sweet, mwenzi ukitazama ndo nakufa mazima. We ndio my chocolate, utamu wangu wa pake.
Samahani, nahisi kama kuna kitu unanificha. Umegundua nini? Na mbona ulikuwa unamtazama sana dadangu? Kuna kitu chochote kinaendelea?
Hakuna jambo lolote linaendelea, ila naomba unisaidie kufanya kitu kimoja tu kwa ajili ya usalama wa mama. Naomba ufuatilie vizuri chakula anachokula mama, kwa sababu sura yake inaonyesha ina dalili kama ya mtu ambaye ini inafeli kuchuja sumu mwilini, na sijajua kama hali yake itaendelea kuwa hivi, inabidi tuweze kumpima damu, tuangalie hali yake inatokana na chakula anachokula au ndo haya mawazo pamoja na presha ambazo anazo zinazomsumbua.
Basi sawa dokta, mimi nitajitahidi kufanya hivyo ulivyoniambia, na kama kutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote, basi mimi nitakujulisha.
Basi sawa, mimi acha nikuache.
Sawa.
Hapana, hapana. Huo uamuzi uliochukua ni wa hasira, na siku zote uamuzi wa hasira huwa unaleta madhara Twizy. Na ukiendelea kwenda pale kwake, anaweza kukutengenezea kesi na ukajikuta kwenye matatizo bila wewe mwenyewe kujua. Mimi nashauri, kwa sababu hili jambo liko katika mikono yangu na vijana wangu wanaendelea kukusanya data. Sasa usije ukamwamsha ndege akaruka, ndugu yangu. Hebu tutulie kwanza, tujifanye kama hatuoni yanayoendelea. Kaka, relax. Lile ni jasho lako ambalo umeachiwa na wazazi wako, kamwe na katu aliwezi kupotea. Kama yeye anajidanganya, acha aendelee kujidanganya ikiwa ukweli unajulikana.
Lakini mimi naona kama napaswa kurudi kwenye mali zangu tena kwa haraka sana. Siwezi kukubali kuteseka hivi, eh? Nyoki ni mjomba wangu na kila kitu anachokimiliki sio halali yake. Lakini pia najaribu kuwaza, Mama Adela yuko wapi? Adela yuko wapi? Kwa nini hili swala tusiliharakishe akakamatwa akawekwa ndani kwa haraka sana?
No, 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 no. Twiz, tunamkamata vipi mtu kipindi ambacho hatuna ushahidi wa kutosha? Hmm? Lazima tulichunguze hili swala kwa kina ili tutakapokwenda kumkamata basi asiwe na uchochoro wote wa kutokea, kwa kuwa tutakuwa tayari tuna ushahidi mkononi mwetu. Yes, yako maswali ya kujiuliza kichwani. Adela yuko wapi? Ni kweli mama yake alimteka? Hmm? Haya ni maswali ya kujiuliza. Tutakapopata majibu hapo tutakuwa tayari tumeutafuna mti taratibu. Kwenye kuudondosha ni kuusukuma tu kaka. Acha kukurupuka Twizy. Hmm? Hasira isikuongoze ndugu yangu.
Sawa, na kuachia hili swala, lakini kiukweli mimi nashindwa kukaa nyumbani kwa amani.
Mwenzenu nimeteketea, dunia naiona chungu. Kuna muda nakosa amani, mbona kama nasalitiwa.
Mai, Mai,
Mama, unajisikiaje?
najisikia afadhali, lakini mwili wangu naona hauna nguvu.
Pole mama,
Asante sana mwanangu,
ila daktari alikuja kukuona.
asante sana mwanangu. Sauda yuko wapi?
Sauda alikuwepo hapa na katoka.
Basi nenda kajiandae tutoke.
Nikiendelea kumzidishia, naona kama ataenda kufahamu au likafahamika zaidi na watu wengine, kwa sababu mama leo asubuhi alipoteza fahamu na daktari akaja pale nyumbani. Alipokuwa anamhudumia, nilimwona daktari akiwa na wasiwasi sana, hivyo naogopa sana baby.
Sasa hapo unakopa kitu gani? Hmm? Unakopa nini? Kati jambo lenyewe jepesi hili. Maliza. Au utaki tuishi maisha ambayo tulikubaliana? Maisha yenye amani, furaha na upendo, huku tukiendelea kuenjoy mali zetu. Please, naomba usifanye hivyo bana. Eh?
Sawa, mimi nitaendelea na kila kitu nitahakikisha kitakuwa sawa. Nitafanya kama tulivyopanga.
Kwa kweli tuko wote. Basi naomba tuongozane mpaka nyumbani kwangu. Ya, naomba leo tushinde wote. Yaani tupike, tule, tuoge wote. Wote tu enjoy. Have fun.
Ningefanya hivyo, ila kuna sehemu naenda. Naomba iwe siku nyingine.
Mbona unapenda kufanya mambo kwa magumu?
Naomba baby, kuna sehemu natakiwa kwenda.
Sawa, umeshinda wewe.
Mume wangu, nimeona mtoto uliyemwamini atakuja kuwa msaada, leo amebadilika, na yule ambaye ulikuwa umwamini kidogo anaonyesha mwelekeo. Ulimchukia sana binti yako, lakini leo nimekuja naye hapa, lengo msamehe mwanangu, atakapoondoka kwenda kwenye maisha yake aende na baraka zote, mambo yake yakanyooke. Mimi kama mama yake nimemsamehe mwanao.
Ni kweli baba, nimewakosea sana, naombeni mnisamehe. Naomba unisamehe babangu.